Unaangalia Juu Media.
Ni muda mwingine tena wa kupata wasaa wa zile 10 kali za soka kutoka Juu Media. Hujambo na karibu katika kipindi adhimu cha zile 10 kali za soka. Tunakuletea takriban dakika 5 za mambo 10 ya Maulid Mbappe kati ya Simba vs Vipers FC. Namba 1, Simba ya kimataifa, nguvu moja, the slogan says, pointi 3, goli 1, furaha kwa wachezaji, viongozi, benchi la ufundi la Simba na Watanzania kwa ujumla. Hongereni Simba. Namba 2, technically tumeenjoy kutazama dakika 90 za presha kubwa kwa uongozi na wachezaji wa Simba baada ya kupoteza kwa Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Walitaka kuionyesha hadhira kuwa ilikuwa ni bahati mbaya na kweli wameprove. Namba 3, what a goal and what a finish. Nakumbuka mbali sana wakati Haji Sunday Manara Albugat akimuita Mwamba Lusaka, Triple C, Clatous Chota Chota Chama anafunga goli zuri, timing mzuri, anakwenda kuiamua mechi kipindi cha kwanza na kuipa Simba matumaini na kuongeza confidence ya kutinga quarter final ama robo final. Namba 4, kuna magolikipa then kuna walinda milango. Ukweli kipa wa Viper kajitolea muhanga, what a save, baada ya kumnyima bao Saido Ntibazonkiza antibiotic. Namba 5, Viper wamecheza dakika 90 bila bao. Why? Kuna ubora wa benchi la ufundi la Simba Sports kwenye kujilinda, lakini Sakho hakunufaika na 1 against 1. Namba 6, heshima kwa Onyango, beki wa mpira, mwili wa kazi, ukatili kutoka Kenya. What a boy. Amecheza mechi kwa akili, miguu, kichwa, kasi na timing mzuri ya kupokonya mipira. Kaipa nguvu Simba Sports Club kwenye kujilinda. Namba 7, Yunus, mshambuliaji wa Viper, na Pape Ousmane Sakho wa Simba wamecheza mechi kwa kuivamia na presha kubwa, kukafanya pupa zao na machachari yao hayakuwa na impact yoyote kwa timu zao. Namba 8, nilipenda sana ile fighting spirit ya wachezaji wa Simba Sports. Wanastahili pongezi kubwa, kuna faida kubwa wako nayo kwenye uzoefu wa mechi za namna hii za CAF Champion League. What a confidence. Namba 9, tumeona vita ya ufundi kiwanjani. Tumeona vita ya mbinu kwenye mabenchi ya ufundi. Hongera kwa Robertinho Alviero, kocha wa Simba Sports. Kacheza na Viper na kawaua kweupe. Namba 10, nilipenda ile mikimbio ya mawinga wa Viper. Wanakimbia kama umeme. Nilizani wameadhima Mbappe kutoka PSG, na uzuri wao hawakimbii ovyo. Wanakimbia kwa mahesabu na akili. Walikosa tu wasaidizi eneo la mwisho. What a play. Not Zuena wa Diamond kawaaibisha mtu kwa Mkapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa Maulidi Sharifu Ali, wengi Afrika Mashariki na Kati, chini ya jangwa la Sahara hadi Ghuba ya Uajemi wanapenda kuniita Maulid Mbappe wa Juu Media.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.